Manake alikuwa hahubiri kila mtu, anahubiri wanyenyekevu habari njema kwake yeye.
Ndio.
Lakini Yeremia yeye aliitwa kwa ajili ya wakorofi.
Mm.
Haya, Ezekiel akaitwa kwa ajili ya watu wenye shingo ngumu, yaani wale ambao walishashindikana, ndo yeye ndo wito wake sasa, kwamba mwana wa mwanadamu, nimekuita kwa ajili ya watu wako, watu wenye shingo ngumu. Yesu yeye akapewa wakati analetwa duniani akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Mm.
Na ndio maana walivyomfuata watu wengine hata alinyamaza tu,
Eh.
manake na akawa anawafundisha wakiwa wengi, anawafundisha kwa mifano, kwa sababu hana intention ya wote waelewe, ili kusikia wasikie, ila wasielewe, wasije wakageuka akawaokoa.
Mm.
Kwa sababu gani? Hajaitwa kwa ajili ya wote, ameitwa kwa ajili ya wanyenyekevu, ili hao wanyenyekevu wapate habari njema. Na nguvu za Mungu kwake zikamfanya akatembea juu ya maji, zikamfanya anapotea na kupatikana, anapita kwenye ukuta.
Ndio.
Anawaambia Tomaso, njoo niguse mwili wangu.
Mm.
Amepita ukutani. Nguvu za Mungu hizo hizo, maana amezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Uweza ni nguvu. Nguvu za Mungu hizo hizo zikamfanya akazaliwa bila mwanaume. Mama anapata ujauzito bila kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja huwa anakuja na ufunuo wake. Ukitaka kumjua Mungu vizuri, mazosha katabala. Ukitaka kumjua Mungu vizuri, tamani wewe Mungu ajifunue kwako, umjue Mungu kwa namna ya kwako wewe, na Mungu aanze kutembea pamoja na wewe,
Amen. Amen.
akupe ufunge naye agano la kwako, ambalo hilo wengine waje wapite umo kwenye hiyo neema ya agano lile. Mazakate kaloza makatea mantera gadoza prihade.
Amen.
Changamoto ya watu kujifananisha na wengine ndio inaowafanya watu wakosoane.
Ni kweli.
Kwa mfano, tukiangalia Isaya alivyokuwa anazungumza na watu, yeye anasikia sauti ya Mungu alafu anazungumza, asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Neno la Bwana likamjia Isaya mwana wa Amozi. Anazungumza tu.
Ndio.
Lakini Ezekieli yeye lilikuwa likimjia neno, hazungumzi ovyo ovyo, anafanya kitu kwanza. Aidha anabomoa nyumba yake, anapita, amejifunga na usoni, na usoni amejifunga namna hii,
Mm.
mpaka watu wamuulize inamaanisha nini hicho kitu unachokifanya. Ndio anawaambia maana ya kile anachokifanya.
Ngo tueleze maana tuone.
Ezekiel akapata ufunuo.
Mm.
Biblia inasema Mungu akamwambia achukue mashonde ya wanadamu. Mashonde ni mavi ya wanadamu, makavu.
Mm.
Akapikia chakula. Sasa ufunuo, tuachane na ufunuo wa Ezekiel. Hosea alikuwa mtoto wa kuhani, na makuhani katika Israeli walikuwa hawaruhusiwi kuoa mwanamke ambaye sio bikira. Ila Hosea yeye akapata ufunuo wa kwenda kuoa kahaba. Halafu watu wanaweza wakasema hivi, kwa jina la Yesu ninatuma neno la uponyaji kwa huyo mtu anayeshambuliwa kwenye tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu la Yesu.
Kinyume na sheria.
I speak as a prophet. Kuanzia sasa hivi ninainyamazisha hayo mashambulizi kwa damu ya Yesu na ninayarudisha kule yalikotoka. Huyo mtu anayeshambuliwa kwenye tumbo, in the mighty name of Jesus, neema ya Mungu ikawe juu yako.
Rada kababa.
Pelama zokanta manta rabaya leliko zikatamante ragadoza brigae kelaba shanta balagadesh radesto robo zamanta raba kosa bragade.
Tena Radia. Ina mastina. Rabra.
Na damu
Ya Yesu. Nilikuwa nazungumzia nini? Maana imepita hapa ufunuo, nikapata kuna mtu anashambuliwa kwenye tumbo na ni mashambulizi ya ajabu ya mauti.
Na ulikuwa unaongelea ufunuo wa Ezekiel, baadaye ukasema tuuache huo ufunuo wa Ezekiel.
Aha. Tukawa tunaongelea ufunuo wa nani, wa Hosea.
Hosea.
Hosea ni mtoto wa kuhani, lakini akaambiwa hivi, nenda kaoe mwanamke wa uzinzi, manake kahaba. Ni sawa sana mtu yuko labda let's say kama yuko hapa Dar es Salaam, anaambiwa nenda Buguruni kachukue mke, nenda usiku usiku pale,
Wanapaita watu wanapaitaga wanasema
na pengine huko na Tabata kuna mazingira kama hayo. Kama yuko Mwanza kuna mitaa inaitwa Makoroboi.
Boy.
Mitaa ya Makoroboi pale usiku usiku ikishaanza kufika saa 2 mabinti wanajiuza hivi. Kwa hiyo yeye Hosea anapata ufunuo, anajawa roho na Roho Mtakatifu. Alafu baada ya kujawa Roho Mtakatifu anapata ufunuo kwamba mke wako ni kule, nenda kamfuate kahaba. Mungu huwezi kumkalili. Na siku Mungu akiwa anafanya vile ambavyo unavijua wewe tu, huyu anabadilika na kuwa sio Mungu sasa. Mungu hajawahi kukaa kwenye ufahamu wa mwanadamu akaenea hivi. Huwezi kumkalili Mungu asema, yaani sasa hivi nimeshajua Mungu njia zake zote na akili zake zote. Akili za Mungu hazichunguziki, njia zake zi juu sana, mawazo yake ya juu sana kuliko kama mbingu ilivyo juu sana juu ya nchi, ndivyo mawazo ya Mungu yalivyo juu. Njia zake hazichunguziki. Sasa unaona, na sio kwamba eti mke wa Hosea alibadilika. Unajua watu wanaweza akasema, kwa sababu aliambiwa na Mungu na Mungu ni mwema sana, mke wa Hosea sasa baada ya kukaa naye akabadilika. Hakubadilika. Alivyomfikisha akaenda akatoroshwa na mwanaume mwingine. Mungu akamwambia mfuate. Tena Bwana akamwambia ukutoa na mahali katoe. Akaenda akatoa na mahali. Ndio baadaye Hosea anapata ufunuo sasa. Anaambiwa hivi, waambie wana wa Israeli, kama Hosea mtumishi wangu anavyohangaika na mke wake, ndivyo mimi ninavyohangaika na taifa la Israeli, watu wenye shingo ngumu. Kwa hiyo Hosea akafanywa kama example, mfano kwamba mnaona anavyohangaika huyu, ndivyo ninavyohangaika mimi, nahangaika na hili taifa. Kwa hiyo mambo ya Mungu huwezi kuyakariri. Kila mmoja huwa anakuja na revelation ya kwake, ufunuo wa kwake. Ukitaka ufunuo ufanane, hapo ndipo naanza kuchanganya sasa. Kwa mfano, Yohana Mbatizaji alikuwa haombei wagonjwa, lakini Yesu ambaye alitangazwa na Yohana Mbatizaji
Anaombewa.
anaambiwa ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi. Yeye akaanza mikutano yote inafurika, ni wagonjwa tu, ni wagonjwa, ni wagonjwa kila mahali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipomtokea Yohana Mbatizaji, yeye akapata ufunuo wa kubatiza.
Amen.
Ni sawa sana hizi dini.
Ndio baba.
Kwa sababu dini yoyote unayoiona kubwa ilianza na ufunuo wa mtu mmoja. Hamna dini ambayo haijaanza na mtu. Dini yoyote unayoiona kubwa yoyote ilianza na ufunuo wa mtu mmoja. Mtume Paulo, iache tu baada ya muda kabisa. Mtume Paulo walivyokamatwa kwa mara ya kwanza, akakata rufaa kwenda kwa Kaisari. Alienda akakodi chumba.
Ndio.
Manake alienda akafungwa kifungo cha nje. Kaisari alipoliangalia kosa la Paulo hakuliona, akamfunga kifungo cha nje. Kakaa pale miaka 2, amefungwa kifungo cha nje, akapata chumba kimoja. Kwenye kile chumba watu wakawa wanakuja anawafundisha neno. Akaanza na Wayahudi walioko Rumi. Wengine wakawa wanakataa, wengine wanakubali, wengine wanakataa. Baadaye Paulo akatoka Rumi. Alipotoka Rumi akaja akakamatwa tena.
Akafungwa Efeso, ndipo anakutana mpaka na kina Filimoni. Sasa wakati amefungwa Efeso, anamwandikia sasa tena, anaandika waraka kwa Warumi.
Ndio.
Lilishakuwa kanisa hili la Rumi. Sasa anawaandikia waraka anampa Fibi.
Ndio.
Fibi alikuwa ni mhudumu wa kanisa. Wale wahudumu wa agano la kwanza pale walikuwa ni kama wazee wa sasa hivi, kama wazee wa kanisa.
Ndio.
Fibi alikuwa ni mfanyabiashara. Anamwambia upeleke huu waraka. Fibi akaupeleka, akaenda akawasomea. Ila walianza wakaanzia kwenye chumba anapolala Paulo akiwa mfungwa, amefungwa kifungo cha nje. Ielekeze hapo. Akiwa mfungwa, amefungwa kifungo cha nje. Injili ikaendelea. Baada ya injili kuendelea, imepita miaka. Hebu iangalie dini baada ya miaka kuja kufika miaka ya 300 na hapa anakuja kuokoka mtu anaitwa Constantine. Ndipo baadaye ili kanisa la Rumi linaitwa Roman Catholic. Catholic, maana ya neno Catholic ni neno la Kilatini linalomaanisha ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni Roman, ulimwengu mzima. Ila ilianza ni revelation ya mtu mmoja. Na baada ya muda alivyorudishwa Paulo mara ya pili Rumi, alienda akauliwa.
Ndio baba.
Alivyorudi Rumi mara ya pili akaenda akauliwa. Baada ya kuuliwa ikabidi Petro akalichunge lile kanisa. Manake ni kwenye mji mkuu Roma, kipindi hicho inatawala dunia. Kwa hiyo tuseme ni mji ulikuwa ni mji muhimu kama ulivyo mji wa New York leo. Watawala wote wa dunia wako pale. Sasa Petro naye alivyoenda kwenda kulichunga ile kanisa akauliwa na yeye. Na ndio maana ukisoma katika historia ya kanisa, askofu wa kwanza akawa nani? Petro. Bishop nani alifungua?
Paulo.
Kwenye chumba tena akiwa mfungwa. Kwani revelation ya mtu mmoja imeanza mpaka imefika huko. Haya, tunaangalia Lutheran. Lutheran, kwa nini inaitwa Lutheran? Imetokana na Martin Luther. Manake hawa ni wafuasi wa Luther, ni watu wenye mawazo ya Martin Luther. Tena halikuwa neno zuri kipindi hicho, kwa sababu hao watu mara ya kwanza walipokuwa wanamfuata Luther walikuwa wanauliwa. Na hata yeye aliwahi kuitwa kwenda kwenye baraza la kanisa kwenda kuhojiwa, na watu wengi waliokuwa wanaenda kwenye lile baraza walikuwa hawarudi kwa kipindi hicho.
Ndio. Wanaenda
Yeye akaja na ufunuo wa msamaha wa dhambi na kwa neema ya Mungu, kwamba hatuhitaji tena mtu wa kwenda kutubu, kwenda kwenye kitubio na kununua msamaha wa dhambi, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na misamaha inauzwa.
Ndio.
Misamaha ya dhambi ilikuwa inauzwa, mtu unanunua, unaweza ukanunua kwa ajili, kanisa ilikuwa linakusanya pesa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kubwa.
Okay.
Sasa yeye akaja na injili ya neema kwamba tumefutiwa dhambi kwa neema ya Mungu. Ndio ufunuo wa Martin Luther. Na wale waliomfuata wakaitwa hawa ni wale wanaofuata mawazo ya Martin Luther. Leo hii tuna Lutheran imeenea dunia nzima. Ni ufunuo uliokuja kwa mtu mmoja. Haya, tunapata hawa watu wa Methodist. Methodist imetoka wapi? Imeanzishwa na Charles na John Wesley, mtu na kaka yake. Wakiwa wanatoka Uingereza wanaelekea Marekani, wakakutana na dhoruba baharini. Sasa wamekutana na dhoruba baharini, wao walikuwa na sali, walikuwa na sali, watu wa dini, wamekulia kwenye dini. Sasa meli iko kwenye hali mbaya, wamekutana na dhoruba, wakaona baadhi ya watu na familia mpaka na watoto wenyewe wanaimba tu. Wakawauliza, nyinyi mbona mnaimba, mna imani? Nyinyi hamuogopi? Wakasema sisi hatuogopi, sisi tulishamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuishi ni Kristo, kufa ni faida, hatuogopi kufa. Wakawauliza, na wake zenu hawaogopi kufa? Wakasema hawaogopi. Na watoto wenu hawaogopi kufa? Wakasema wao hawaogopi.
Wakagundua kuna kitu kinalaki kwenye maisha yao. Na safari hiyo ya kukimbilia Marekani kwenda kutafuta maisha ikarudi, ikaisha. Wakaamua kurudi. Wamefika na kugeuza kwenda kutafuta Mungu, na wenyewe wanataka wampate Mungu wa namna hiyo kama wale watu ambao walikuwa hawaogopi. Baada ya kumpata yule Mungu, wale watu ikaanza harakati, wakapata ufunuo mpya. My God, my God. Wakaanza kuombea watu wanafunguka. John Wesley yule mdogo wake sasa, yeye akaja, yeye alikuwa mwalimu. Huyu ndio amechangia sana mafundisho mengi wanaofundisha kwenye theolojia, asilimia karibu 40 ameandika yeye misingi hiyo yote wanaosoma. Wakawa na maombi. Yule mzee kuna chumba alichokuwa analala kipo mpaka leo. Miguu yake yale magoti alipokuwa anapiga magoti kwenye kitanda chake, yale magoti mpaka yalichimba chini. Maanake anapiga magoti kwa muda wa siku nyingi. Wanaombea watu waokoke. Uingereza imjue Mungu, ndio sala yao. Wao wakaanza kuitwa mento, na watu waliofuata wakawa wanaita hawa ni mento. Baada ya muda ile jina likaenda linabadilika, wakaja wakaitwa Methodist. Manake mara ya kwanza walikuwa inaitwa wapumbavu, wanaofuata imani ya kipumbavu, ila ilikuwa ni revelation ya mtu mmoja. Leo hii watu wanaenda mashuleni wanasoma theolojia kwa sababu ya revelation ya wale watu. Ile iliwagharimu, walipoteza heshima yao, hawakueleweka kwenye dini zao. Kikafika kipindi mpaka serikali ya Uingereza, mfalme ikatangazwa kwenye ikulu ya mfalme kwamba mtu yeyote akimuua John na Charles Wesley hana kosa kwenye serikali, atakuwa ameisaidia serikali.
Najua atapata hata bonus.
Sasa can you try to imagine? Kwa hiyo ufunuo mpya huwa haueleweki kwenye jamii.
Ndio.
Nazungumzia ufunuo mpya. Ufunuo mpya haujawahi eleweka na hautakuja ueleweke. Vakota manta raba ya kopa la deza paledea venima azanta manta raga destoripi gai. Jini ya Yesu. Unaona makanisa ya assemblies haya,
Ndio baba.
Tanzania Assemblies of God, Kenya Assemblies of God, sijui nani nani Assemblies. Haya, kuna mtu alipata ufunuo kwenye mtaa wa Azusa nchini Marekani, kwenye state ya Los Angeles, state ya California, mji wa Los Angeles, akapata ufunuo, akasema hivi tu, tunataka tumuone yule Mungu wa Matendo ya Mitume. Kwa sababu zamani kwenye Matendo ya Mitume watu walinena kwa lugha. Sasa hivi tunaenda kanisani, tumebatizwa ndio, tumeokoka kwa imani ndio, lakini hatuyaoni yale matendo makuu ya zamani. Akakusanya wana maombi, William J. Seymour akawakusanya wana maombi, wakaanza kuomba, wakaomba kwa muda mrefu. Baada ya muda, kile walichokuwa wanakiombea kikalipuka, miujiza ikaanza kutokea, dunia ikaanza kuelekea hapo, dunia ikageuka. Sasa wakajiuliza hawa ni dini gani? Wakasema this is the assemblies of God, this is the assembly of God. Manake hii ni kutaniko la Mungu, kwa sababu ilikuwa ni fellowship, wakashindwa kuielewa ni ya dini gani. Kwa sababu hapo kuna Mwanglikani, kuna Mbaptisti, kuna Methodisti, kuna Mennonite. Sasa wakajiuliza hawa ni kina nani hawa? Hawa ni wa Methodist? Hapana. Methodist hawawagi hivi. Ni Wabaptisti hawa? Hawa hapa sababu Wabaptisti hawawagi hivi. Sasa ni kina nani hawa? Hawa ni Waroman? Hapana, Waromani hawawagi hivi. Hawa ni Walutheri hawa. Walutheri hawawagi hivi. Sasa hawa ni kina nani? Kwa sababu yenyewe ilikuwa ameianzisha kama fellowship, haikuwa dini. Wakasema this is the assemblies of God. Ni mkutaniko tu wa Mungu sasa, kwa sababu sio dini.
Amen.
Maanake unapoiona hiyo ilikuja kama revelation ya mtu mmoja kuanzisha fellowship na kuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe ufunuo wa kwako, ukaanzishe kitu ambacho kitadumu milele kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Hola bazagadesa katamanta raba ya kopra dahaze velipra hanta mante ragadozi ya prahai.
Unaona, kwa mfano kuandika Injili.
Ndio.
Alianza kuandika Injili ni Marko. Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Hakuwemo kwenye wanafunzi wa Yesu, na ameanza kuandika akiwa na miaka 16. Ameanza kujiengage kwenye masuala ya Injili akiwa na miaka 16. Marko alikuwa sio mwanafunzi wa Yesu. Akapata ufunuo. Na mitume kipindi hicho walikuwa hawajapata ufunuo wa kuandika. Kwa sababu gani hawaandiki? Hawaandiki kwa sababu Yesu amekuwa naye, wanaongea kitu walichokiona. Kwa hiyo there is no, hakuna namna ya kuandika, wewe sikiliza tu wanachokiongea. Baadaye Marko akapata ufunuo kwamba lakini hawa wazee wanakufa. Manake tunapoongea sasa hivi Yakobo hayupo.
Wanaenda wanazeeka.
Tunapoongea sasa hivi
Stefano kashapita.
Stefano alishaondoka. Hawa wazee wanakufa. Sasa kama wanakufa, kwani tusiandike?
Historia yao itapotea.
Kikishaondoka hiki kizazi, hatutaipata tena hii story. Akaandika. Baada ya kuandika inazunguka sasa. Na injili hiyo yeye ameiandika kwa sababu anaenda kuhubiri Rumi. Sasa Warumi wao walikuwa wanataka mtu mwenye nguvu atakayekuja kuendeleza utawala wa Rumi. Akasema sasa ngoja tutawakomesha. Akaandika, ndio maana injili ya Yesu inamuonyesha, injili ya Marko inamuonyesha Yesu kama mtenda miujiza, mtu mwenye nguvu, oh powerful. Kwa sababu walikuwa na mission ya kwenda kuhubiri Rumi. Sasa akasema sasa hawa wanapotuuliza Yesu tunaeleza maelezo marefu sana, ngoja tuwaandikie. Ikakubalika sana huko Rumi. Sasa imekubalika Rumi, huku Waisraeli hawaikubali. Kwa sababu gani? Vitabu vyote vya Waisraeli wao huwa wanaanza kwanza ili wakusikilize, waeleze kuhusu ukoo, kwamba huyo mtu unayemzungumza ni wa ukoo wa nani, ili waangalie kwenye maandiko, je, ukoo huo sawa, kwenye hilo kabila unaloizungumza anatokea mtumishi.
Kwa misingi
Umewaelewa sasa wenyewe walivyo ajabu. Ndio maana hata Nathanieli wakati anaelezwa kwamba tumemuona aliyeandikwa kwenye maandiko, akauliza ametokea wapi? Nazareti. Yesu wa Nazareti. Akawauliza, laweza neno jema kutoka Nazareti? Sasa walipoona kwamba hii injili imekubalika sana kule Rumi na watu wa mataifa wameikubali, lakini kuna watu huku Israeli hawaeleweki, hawaelewi. Sasa Mathayo kwa sababu ni msomi akaamua kuandikia na wao, akaandika kitabu cha ukoo
wa Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu.
ili waelewe, kwa sababu wao unaona Stefano alivyoambiwa ajitetee, alivyoanza kuelezea ukoo, wanasikiliza kwa makini sana, wanaelewa huyu anajua neno la Mungu. Kwa hiyo kila tamaduni huwa zina kila watu huwa wana utamaduni wake. Mfano, kwa utamaduni wa Mtanzania, ukikiweka kitu kwenye maandishi umemficha hicho kitu. Ukikiweka kwenye video atakiona mapema mno. Tunapenda vitu vya kuona, sio vya kusoma. Kwa nini? Utamaduni wetu sisi tumetoka kwenye ngoma za kienyeji, za kuona hivi, sio kukaa mtu amejifungia anajisomea. Hatukuwa na utamaduni wa namna hiyo. Kwa hiyo kile kitu cha kuona kinaonekana zaidi. Sasa wakapata ufunuo kwamba hawa hawawezi, wanashindwa, wanaikataa hii injili, ngoja tuwaandikie. Mathayo akaamua kuandikia kitabu cha ukoo, manake anawaandikia hawa hawa ili wamuelewe Yesu.
Uelewe ufunuo aliokuja nao Yesu.
Yeah. Sasa hawa wakaelewa, Warumi wameelewa kule. Lakini kuna kizazi kimoja cha wasomi sana walikuwa wanaitwa Wayunani, Wagiriki. Unajua, kwa mfano unaposoma, hata mnaposoma masomo yenu kule, kila mahali unapofika is a Greek name, is a Greek name. Biology is a Greek name. Sijui nini is a Greek name. Wao ndio walioanza sana kuieneza elimu. Sasa wao walikuwa hawataki Kusoma kitu chochote ambacho hakijafanyiwa utafiti mpaka research. Wakasema hawa mbona wepesi. Luka ni daktari,
Akafanya
akaamua kufanya utafiti. Hebu nisomee hapo Luka sura ya kwanza.
kama nikaamua kuchimbua chimbua.
Kwa hiyo hii ikawa ni sehemu ya wasilisho la utafiti wake. Anasema mbona tutawapata tu, na anamwandikia Theofilo
Mtukufu.
kiongozi wao, maana anajua hii injili na walenga hawa.
Luka sura ya kwanza. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona.
Ndiyo. Aha, manake hapa anawaelezea kwamba utafiti wangu umetoka kwenye interview, nilikusanya taarifa kwa kusikiliza, walituhadisia, nilikuwa na wa interview watu wananihadisia.
Ndio.
Walivyotuhadisia.
Wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi
Amefanya research, ametafuta usahihi. Manake anamwandikia Theofilo kwamba hiki ninachokuandikia kimefanyiwa utafiti, ni sahihi. Manake kama kuna vitabu vilikuwepo vya kusoma vimesomwa, waliokuwepo wanaotakiwa kuulizwa wameulizwa.
wa mambo hayo yote tangu mwanzo kuandikwa kwa taratibu. Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria.
Aha, sasa na huyu tena akainua akaanza, ndio maana ukikisoma hichi kitabu sawa, inakuwa ni mfululizo wa hadithi, ni mfululizo wa story toka kuzaliwa mpaka kufa. Ukisoma vitabu vingine havina mfululizo wa namna hiyo.